Hii ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Msimamo Wangu, iliyoandikwa na mtunzi Hans Marcelin. Mimi ninaitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii pamoja na nyinginezo nyingi mpya ambazo bado hazijaanza hapa YouTube zinapatikana kwa urahisi kabisa kwenye application ya SMX app. Unaweza kuingia huko na kisha kwa enjoy mwendelezo wa simulizi hii nyingi ambazo zinaendelea hapa YouTube channel Simulizi Mix. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 4 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo sasa niliona kila mtu ananipinga juu ya kumuoa Zainabu ambaye ni msichana kutoka dini tofauti na mimi. Faraja pekee ilikuwa ni kwa Zainabu, na nilikuwa najisikia raha kweli kweli na kwamba Zainabu mwenyewe alikuwa anapingana na jambo hilo na alikuwa anahitaji kuwa na mimi tofauti na mtu mwingine yeyote ule. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu hii ya mwisho, tumalizie sehemu ya 5. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, kipindi niko ofisini nikiwa naendelea tu kutoa huduma kwa wagonjwa. Mara simu yangu ilianza kuita. Nilipoangalia jina alikuwa ni Yasini. Nilipokea kwa furaha kweli kweli kwa sababu Yasini ndiye mtu pekee aliyekuwa upande wa Zainabu ambaye huyu alikuwa anathamini mapenzi yangu kwa ndugu yake licha ya utofauti wa imani ambao tulikuwa nao. Alo bwana shemeji, Yasini alizungumza vile kwa pupa mara baada ya mimi kupokea simu ile. Naam shemeji, nikamwitikia vile. Aisee, huko mke wako anataka kuozwa leo hii. Sasa mimi na yeye tumepanga mpango wa kumtorosha ili kusudi kupinga ndoa hii ambayo analazimishwa kabisa. Jiandae kumpokea mke wako bwana, mpokee tu, ufanye ufanyavyo muoe, hata kama ni ndoa ya bomani sawa tu, lakini sio kuolewa na mtu ambaye yeye hampendi kabisa. Atapata wapi amani sasa kwenye maisha yake? Nakumbuka kwamba hii ni ndoa, kwamba ukiolewa ama kuoa tu ndio unaishi na mtu huyo miaka yote. Sasa hiyo amani ataipata vipi dadangu kwenye maisha kama ameolewa na mtu ambaye hampendi? Fanya hivyo shemeji bwana, mimi naweka mambo sawa huku. Yasini alizungumza vile bila kupumzika na kisha alikata simu. Na kweli kwa mbali nilikuwa nasikia mirindomo ya madofu. Na kweli kabisa kwamba Zainabu alikuwa anataka kuolewa. Habari hiyo ilinichanganya mno. Hivi ni kweli kabisa wazazi wa Zainabu hawanitaki mimi kweli kisa dini? Nimekosa nini baba mimi? Ama kosa langu ni kuniingiza kwenye Ukristo? Nilikuwa namlalamikia vile tu Mungu katika moyo wangu. Mara baada ya kumhudumia mgonjwa mmoja aliyekuwepo ndani ya ofisi yangu tangu nipokee simu, nikasitisha huduma pale ofisini na kisha kutoka nje. Niliwasikia wagonjwa walikuwa wanalalamika kweli kweli pale nje. Mbona huyo daktari siku hizi kawa hovyo hivi jamani? Yaani ni kama wale wale tu wa mwanzo. Ndio maana sipendeki kabisa kutibiwa katika hospitali za serikali mimi. Mmoja kati ya wagonjwa alikuwa analalamika vile. Alikuwa ni mama huyo. Nilikuwa natamani kumjibu huyo mama vibaya, lakini nikajikaza kuzuia hasira zangu tu. Niliondoka tu taratibu na moja kwa moja sasa nikarudi nyumbani kwangu ambapo nilipaweka sawa kwa ajili ya kumpokea mgeni huyo. Nilipojaribu kupiga simu ya Zainabu haikuwa inapatikana kabisa. Nilipagawa kidogo mara baada ya kuona simu yake ilikuwa haipatikani. Na nilipowasiliana na Yasini akaniambia kwamba alikuwa ameshafanikiwa kumtorosha na akanitajia jina la gari ambalo alikuwa amepanda na akanielekeza kwamba kwa bahati mbaya simu yake alikuwa amesahau pindi alipokuwa anamtorosha. Kwa hivyo ilikuwa imebakia huko huko Mwanza. Basi nikakadiria tu masaa ya gari hiyo kuwasili katika stendi ya mabasi ya Bweri, na mdogo mdogo nikaanza safari kuelekea katika stendi hiyo. Na ni kweli kabisa hesabu zangu zilikuwa sahihi kabisa, maana basi alikuwa amepanda halikukawia kabisa. Muda mchache baadaye, mara baada ya mimi kufika hapo, pia nalo basi likaingia pale stendi. Nikalisogelea basi hilo na kisha kutumbulia macho mlangoni ambapo abiria mmoja mmoja alikuwa anatoka kwenye basi kupitia mlangoni. Macho yangu yaliyokuwa na lengwa lengwa na machozi aliyemuona binti wa ndoto zangu Zainabu, ambaye huyo naye alikuwa ni mmoja kati ya abiria ambao walikuwa wanashuka ndani ya basi hilo. Nilimsogelea na kisha kumkumbatia. Wote tulikuwa tukibubujikwa na machozi ya furaha kweli kweli. Tuliachiana. Ni kweli kabisa Zainabu alikuwa anataka kuolewa siku hiyo, kwa sababu michoro ya mapambo pamoja na piko katika mwili wake ilikuwa imempamba vilivyo, na huku alikuwa amevalia gauni mpya kabisa iliyokuwa na mikono mirefu ya ndoa, na kichwani kama kawaida alikuwa amejitanda kwa ushungi. Sikutaka kupoteza muda. Tuliondoka sehemu hiyo na kisha kuelekea nyumbani kwangu tu. Tulifika na kwa kuwa muda ulikuwa umeenda sana, tulifanya mpango wa chakula ambacho nilinunua tu na kisha tukala. Ilikuwa ni mara baada ya kuoga na kuondoa uchovu katika mwili yetu. Mara baada ya zoezi hilo sasa tulitafuta kitanda na kisha kulala. Kutokana na uchovu wa safari hakukuwa na hata mazungumzo zaidi ya Zainabu kulala tu.
Mimi sikuwa na usingizi kabisa hata chembe siku ile. Nilikuwa nimelalia tu godoro katika kitanda kilichopo chumbani humo chali, na huku Zainabu yeye alikuwa amelalia kifua changu tu. Mawazo yangu yalikuwa ni jinsi ya kufunga ndoa haraka iwezekanavyo na binti huyo ya kiserikali. Ya ndio ya kiserikali, kwa sababu hakukuwa na chaguo zaidi ya hilo. Usiku kucha nilikuwa nikiwaza tu hadi pale usingizi uliponichukua, ambapo sikujua kabisa alikuwa ni saa ngapi. Siku iliyofuata mara baada ya kufanya taratibu zote pale nyumbani sasa, nilimwacha Zainabu na kisha kumwaga kwa mabusu moto moto. Safari yangu ya kwanza kabisa asubuhi ile ilikuwa ni kwenye makao makuu ya wilaya. Lengo lilikuwa ni kwenda kuulizia taratibu za ndoa hiyo. Ni kweli kabisa nilifika na kupewa mwongozo wote. Hapo ndipo sasa nilipanga siku ya kufungisha ndoa ile. Hatimaye sasa hiyo siku ikawadia, na bila shaka wala buguza zote mimi na Zainabu tuliingia katika mkataba wa ndoa hiyo, ambapo sisi tulisaini kwamba ni wa maisha. Kulifanikisha jambo hilo pekee kwangu ilikuwa ni faraja mno, na sio mimi tu, hata Zainabu naye pia alifarijika mno, na hapo ndipo ile furaha yake ya awali niliyokuwa nimeizoea ikarejea. Taarifa za ndoa hatukuacha kabisa kumpatia Yasini ndugu yake wa Zainabu, ambaye huyu nilikuwa nimetokea kumwamini kweli kweli. Yasini alifurahia kweli kweli na kuniambia kwamba nimlinde sana dada yake, nimtunze pia, kwa sababu kwa sasa alikuwa hana ndugu yoyote zaidi ya mimi tu. Nilimhakikisha hilo kwamba ndugu yake nitampatia mapenzi motomoto bila kubadili vyovyote vile na bila kubadilisha misimamo yake ya kiimani. Tulijiwekea mikakati kwamba kila mmoja ataendelea na imani yake kama kawaida bila kuathiri maisha yetu ya ndoa, na tukaenda mbali zaidi na kuweka mkakati mwingine kwamba mtoto wa kwanza atakayezaliwa basi atachukua misingi ya dini ya mama, wa pili atachukua misingi ya dini ya baba, na kuendelea hivyo hivyo kadri ambavyo tutakuwa tunajali watoto mpaka hapo atakapokuwa na kufuata wenyewe dini ambayo watakuwa wameipenda. Tulikubaliana na hilo na likapita. Maisha ya kimume na kimke yalianza. Kilichokuwa kinanifurahisha zaidi kwa binti huyu Zainabu ni ile kutoguswa kabisa na wanaume yoyote, yani alikuwa ni bikira kabisa. Nilifurahia sana kwa sababu malengo yangu ya kwanza katika mahusiano yalikuwa ni kumpata mtu ambaye alikuwa na design kama hiyo, yani awe ni mpya kabisa, sio mwanamke ambaye ametumika tumika huko. Nikiwa naendelea tu na majukumu yangu ya kiofisini na kuhudumia wagonjwa, mara waliingia watu ambao hawalifanya moyo wangu ushtuke kweli kweli. Nilitoa macho kuwatazama tu. Alikuwa ni mjomba wa mke wangu ambaye huyu nilikuwa namjua kwa jina la Rashidi, yule ambaye tulikuwa tumekutana naye siku ile ambayo tulikuwa tumeenda kujitambulisha kwa Zainabu. Na huko alikuwa na mwanaume mwingine ambaye huyo alikuwa na uso uliojawa na hasira pima kweli kweli muda wote. Mwanaume huyu sasa wa makamo, na huko alikuwa na mwili wa kizembe, yani mnene mnene. Aliketi kwenye kiti cha kusikilizia wagonjwa, na huko Rashidi yeye alikuwa amesimama tu kakunja mikono yake mithili ya wanavyoswali Waislamu. Nilibaki nikiwa nawaangalia tu. Habari yako bwana mkwe, alisalimia vile mwanaume yule kwa sauti yake ya uchovu hivi. Salama tu, nilitikia vile kiufupi. Alishika kabla ya kuzungumza. Hivi mwanaume mwenye akili timamu anawezaje kufunga ndoa ya kiserikali na binti wa watu bila maridhiano ya wazazi wake? Mwanaume yule akauliza swali hilo ambalo likanifanya nisituke kweli kweli. Bado nilikuwa nawaza taarifa hizo za ndoa walikuwa wamezipata wapi? Nikabaki nikiwa namkodolea macho tu. Labda unaweza kushangaa sana nimejuaje taarifa hizi. Mimi ni baba mdogo wa huyo mzinifu mwenzako mnaojiita wanandoa. Wanandoa? Wanandoa my foot. Mwanaume yule alizungumza pale kwa dharau kweli kweli na kisha akaendelea. Mimi ni afisa usalama, nafanya kazi ya ofisi ya mkuu wa wilaya. Nilipatwa na uchungu sana mara baada ya kupata taarifa kwamba binti yangu amefunga ndoa na kafiri, mara baada ya kukiona cheti chake kikiwa kinasainiwa. Roho iliniuma sana. Binti katuzalisha mno. Yaani malezi yote tulimlea kwenye misingi ya dini, leo anatulipa kwa dezeni kama hiyo. Ama kweli sikuamini kabisa. Mwanaume huyu alizungumza vile na kufanya nipate jibu la kwamba alikuwa amejuaje. Kipindi chochote mimi nilikuwa kimya tu nikiwa nawasikiliza. Sasa kijana, nakupatia onyo la kwanza na la mwisho kabisa. Maana mimi sipendage kabisa kuchukua hatua kabla ya onyo. Usije ukasema oh, nilikuwa sijui. Oh nini na nini, kikaenda kikarudi. Achana na binti yangu mara moja. Vunja ndoa mlioifunga ambayo Mungu haijui wala mtume wake haijui. Mzee huyu alimaliza maneno hayo na kisha kunyanyuka tayari kwa kuondoka. Walitoka humo ndani mara baada ya kumaliza kuzungumza. Unafikiri hata mimi niliendelea na kazi? Ningepata wapi ujasiri huo wakati nishapewa vitisho na mtu ambaye alikuwa amejitambulisha kwamba ni afisa usalama kabisa? Nikajinyanyua na kisha kutoka pale ofisini. Nilienda kuomba ruhusa kwa mkubwa wangu wa kazi na kuanza safari ndogo ndogo kuelekea nyumbani, na huko nilikuwa mwenye mawazo tele.
Nilifika nyumbani, nilifungua geti na kisha kumkuta mke wangu Zainabu akiwa anaendelea tu na shughuli zake za mapishi kibarazani mwa nyumba ile, ambapo ndipo alipokuwa anapatumia kwa ajili ya kupikia. Niliingia ndani ya geti hilo na kisha kurudisha mlango ule wa geti. Vipi mume wangu, mbona mapema sana leo umerudi? Akaniuliza vile Zainabu, na ukweli alikuwa anashangaa kweli kweli. Nawe acha tu mke wangu, nilijisemea vile, na ukweli nilikuwa nafikia katika eneo hilo na kisha kukalia kwenye ndoo ya maji iliyokuwa na mfuniko ambayo hii nilikuwa nimeikuta katika maeneo hayo. Kuna kitu gani tena baby, mbona sikuelewi? Kuna matatizo makubwa tu mke wangu. Hivyo na babako mdogo ambaye ni afisa usalama? Nikamuuliza vile, na huko nilikuwa namwangalia Zainabu kwa makini kweli kweli. Ndio yupo, vipi kwani? Akanijibu na kisha kuuliza. Amekuja leo pale ofisini kwangu akiwa na mjomba Rashid kunipatia vitisho eti nivunje ndoa hii. Nikaeleza vile. Eti wamepagawa hawa itakuwa kuivunja ndoa? Hapana, labda waniue kwanza ndio wanaweza kuvunja ndoa. Maneno hayo ambayo Zainabu alikuwa ametoa kwenye mdomo wake yalizidisha msimamo wangu zaidi juu ya kuendelea kuilinda tu ndoa yangu na upendo ambao ulikuwepo katika mioyo yetu mimi pamoja na mke wangu. Sasa wamejuaje ama Yasini atakuwa amewaambia? Akauliza vile. Simekubali kwamba babako mdogo yupo anafanya kazi kama afisa usalama na yuko katika wilaya, yani ofisi ya mkuu wa wilaya. Amekiona cheti chetu cha ndoa kikiwa kinasainiwa. Zainabu alinyanyuka pale jikoni ambapo alikuwa anapika na huku alikuwa amekalia kibao cha kukunia nazi maarufu kama kibao cha mbuzi, na kisha kunifuata karibu yangu pale ambapo nilikuwa nimekaa. Mume wangu, aliita vile Zainabu. Naam, niliitika vile na huku nilikuwa namtazama tu. Usijali kabisa kuhusu hilo, mimi nakupenda sana wewe. Na nimejitoa kwa lolote lile ili mradi niishi na wewe, kwa sababu wewe ndio furaha yangu. Wewe ndio mwanaume ambaye moyo wangu umekupenda. Sasa iwaje niolewe na mtu ambaye sijampenda? Wewe ndio furaha yangu pekee Martini. Nakupenda sana. Iwaje sasa nikukose? Zainabu alizungumza vile na huku alikuwa anaanza kulia. Niliyafuta machozi yake na kumtoa wasiwasi kwamba ndoa haiwezi kabisa kuvunjwa na tutaendelea kuishi hadi mwisho wa maisha yetu. Alifurahia mno mara baada ya mimi kuzungumza vile na kisha kuendelea tu na kazi yake ya kupika. Kiukweli nilikuwa nampenda sana Zainabu na nilikuwa napenda sana aendelee na kazi yake ile ambayo alikuwa anaifanya kule benki Mwanza, lakini kwa bahati mbaya vitu vyote alikuwa ameviacha kwao kipindi alipokuwa anatoroka, na hata nilipomwambia Yasini avichukue pia na kisha niletee, haikuweza kabisa kusaidia. Alisema kwamba babake Zainabu alikuwa ameshavichukua na kisha kuvihifadhi chumbani mwake. Nilinyanyuka na kisha kwenda chumbani. Maisha yalizidi kusonga mbele na upendo wa ajabu kati yetu ulikuwa unaendelea kupamba moto. Na mara kibao nilikuwa nikisikia majirani kadhaa mtaani pale walikuwa wanagombana na kuachana, ama licha kwamba walikuwa na swala kwenye msikiti mmoja, lakini bado walikuwa wanagombana na kisha kuachana. Lakini sisi ambao tulikuwa tunaishi na tuko kwenye dini tofauti, tulikuwa tunaendelea kufurahia maisha na tulikuwa tunapendana na tulidumu kwa muda mrefu. Na mara kibao pia dadangu wa pili alikuwa ananipatia mashtaka kutoka kwa mume. Na nakumbuka pia hata mara kibao dadangu wa pili alikuwa ananipatia mashtaka kutoka kwa mume wake, na kwa alikuwa ananilalamikia kwamba mume wake alikuwa mjali. Sasa nikawa nashangaa, mbona dada ameolewa kwa mtumishi wa dini kabisa, mwinjilisti wa kanisa, inakuwaje anasema kwamba ana furaha katika ndoa yake? Kama furaha ya maisha ni kuoa ama kuolewa na mtu mwenye dini moja, iwaje sasa watu wanakosa furaha ya maisha wakati sisi ambao tumeoana kwenye dini tofauti tunafurahia? Hapo ndipo nilipozidi kuamini kwamba dini na upendo vinabaki kuwa vitu viwili tofauti kabisa, na huwezi kuolewa na mtu kwa kigezo cha kwamba yuko na dini yako wewe, ama huwezi kutoolewa na mtu kwa kigezo cha kwamba hana dini kama ya kwako. Kigezo cha kwanza cha kuolewa na mtu na kudumu naye ni upendo tu. Dini zipo ndio, lakini haziwezi kuingiliana na upendo. Mara baada ya muda nikazipokea taarifa za furaha kweli kweli kutoka kwa mke wangu eti alikuwa na ujauzito. Nilifurahia sana kwa sababu nilikuwa najua kabisa kwamba tunatoka hatua moja ya ujana na tunaelekea katika hatua nyingine ya umama pamoja na ubaba. Kwa hivyo nilizidi kufanya kazi kwa bidii kweli kweli, na mikakati ya kliniki kwa mke wangu ilianza mara moja. Siku moja nilikuwa nimetoka ranch na huko pembeni yangu akiwepo mwanadada Frida, tukiwa tunaendelea tuna stories hapa na pale, na kwa mara zote akiwa ananilaumu sana kwa kuoa mtu wa dini tofauti na mimi wakati yeye alikuwepo. Mara gari aina ya Noah ilikuja na kupaki pembeni yetu na kutufanya tusimame tukiwa tunaishangaa tu. Na bila kupoteza muda sasa mlango wa Noah hiyo ukafunguliwa, na hapo walitoka vijana wawili waliokuwa na miili mikubwa ambao hawa walikuwa wamefunika nyuso zao na soksi zile, wakanifikia na kisha kunikamata. Bila kuchelewa sasa wakaniingiza ndani ya Noah hiyo, na kisha kwa mwendo wa haraka sana waligeuza gari na kisha kuanza kuendesha kwa mwendo wa kasi kweli kweli.
Nilimsikia Frida akiwa anatoa kelele nyuma kujaribu kuomba watu wanisaidie, lakini hiyo haikuweza kabisa kusaidia. Niligeuza shingo yangu na kisha kuwafahamu vijana hao, lakini sikuweza kabisa kuwagundua kwa kuwa walikuwa wameziba nyuso zao. Safari iliendelea tu. Nilishangaa sana tukiwa tunaenda sehemu ambayo makazi ya watu hayakuwepo kabisa. Yaani kulikuwa na nyasi na viwanda vilivyokuwa vimetelekezwa tu. Tulifika maeneo fulani karibu na jangwa na hapo gari ikasimama. Nikatolewa mkoko mkoko na kisha kuingizwa katika jumba moja zuri ambalo hili lilikuwa limejitenga kabisa. Ndiyo, lilikuwa limejitenga kwa sababu hakukuwa na makazi ya watu wengine katika eneo hilo zaidi ya jangwa tu. Niliingizwa ndani humo na kisha kutupiwa chini sakafuni kwenye chumba kimoja ambacho hiki hakikuwa na chochote kile ndani. Mara kijana huyo sasa alitoa simu yake na kisha kutafuta namba kadhaa na kisha aliweka masikioni mwake kwa ajili ya kusikiliza tu simu hiyo. Nilimsikia akiwa anatoa maelekezo kadhaa juu ya kupatikana kwangu, na hapo ndipo alikata simu mara baada ya kusema neno okay mkuu. Mara sasa nikamwona akiwa anavua shati lake na kisha kunisogelea. Kilichonipata hapo mara baada ya kunisogelea ilikuwa ni maumivu tu. Alinipiga ngumi moja ya usoni na kufanya meno yangu yang'ate mdomo wangu wa chini na kusababisha nianze kuvuja damu. Unafikiri kwamba hilo lilimzuia kuweza kuniacha? Alininyanyua pale chini na kisha kunifunga mikono na miguu na kamba za mkonge, lakini pia mdomoni nilikuwa nimepitishwa kamba ili kuzuia kutoa kelele. Kijana mwingine sasa niliona alikuwa anachukua kipande cha mti ambao huu ulikuwa ni mnene kiasi. Bila kuchelewa sasa akaanza kunitwanga nao sehemu mbalimbali za mwili wangu. Niliugulia sana maumivu ambayo nilikuwa nayapata, ambapo sikuweza kabisa kujisaidia kutokana na kufungwa kamba zote kwenye mikono na miguu. Kipindi chochote ni kama nilikuwa naonewa tu, maana sikuweza kabisa kujua sababu za mateso hayo yote zilikuwa ni nini. Adhabu hizo zilikuwa zinaendelea tu na kusababisha damu kuvuja katika mwili wangu. Mara nikasikia sauti ya mlio wa gari nje. Waliacha kunipiga. Na muda sio mrefu sasa mlio ule ukazima kabisa, na baadaye kidogo aliingia yule mtu ambaye huyu alikuwa amejitambulisha kwamba alikuwa ni baba mdogo wa Zainabu. Akanisogelea na kisha kuchuchuma karibu yangu, akaanza kucheka kwa dharau kweli kweli. Kijana, mara kwanza nilikusihi tu kirafiki kwamba uachane kabisa na binti yangu, lakini haukutaka kabisa kunisikia. Bora wewe sasa uende, binti yangu aishi kwa amani kabisa kuliko kumfanya aishi kwa kuidhalilisha familia yake. Alizungumza vile huyu jamaa, na kwa alikuwa ananikodoa na konzi kichwani ambalo hili liliingia barabara kabisa na kutamani nijikune, lakini sikuwa naweza kutokana na kwamba nilikuwa nimefungwa mikono. Akajinyanyua. Hey Milad pamoja na Sakude, hakikisheni huyu kijana haponi hata mara moja. Sitaki nione hata chembe ya kumbukumbu zake hapa duniani. Ikiwezekana mkamzamishe kwenye bwawa la tindikali huko. Alitoa maelezo baba huyu ambaye hakuwa na chembe hata ya huruma. Nilikukuruka sana kumaanisha kwamba kuna kitu nilikuwa nahitaji kuzungumza. Kwa hivyo akaamuru nifunguliwe kamba ile ambayo nilikuwa nimefungwa mdomoni. Nilifunguliwa. Hivi ni dini gani ambayo inaruhusu kwamba watu wakipendana wakiwa na dini tofauti basi waadhibiwe? Hakika mzee anakuambia kwamba utalipia katika hili ambalo naamua kulifanya leo. Mwenyezi Mungu hatakuacha kamwe kamwe. Mbona unakosa utu? Mimi nilijua labda kwa kuwa mna dini familia yenu basi swala hili tungelimaliza kibusara kabisa. Nilizungumza vile kwa uchungu kweli kweli na huko nilikuwa nalia. Mzee huyo akanikatisha pale pale. Tulia kijana. Siduke, mnamwachaje huyo anazungumza upupo mbele yangu hapa? Tandika vizuri huyo. Mara baada ya kauli ile sasa kilichofuata zilikuwa ni fimbo za double double kutoka katika mwili wangu. Walikuwa napiga kweli kweli vijana hawa ambao nilikuwa napigwa na kuzisikia kabisa fimbo zile. Mara simu ya mzee yule ikaanza kuita pale pale. Hebu washa kwanza. Alipaza sauti na kwa alikuwa anapakia simu ile. Akaweka loudspeaker pale pale. Mdogo wangu Saidi, vipi mbona umekosa utu namna hii? Sauti kutoka upande wa pili wa simu ile ikasikika. Unamaanisha kitu gani kaka? Kwa nini umemteka kijana watu? Amekosa nini? Ama kosa lake ni kuwa mnyonge? Nani amekupatia taarifa hizo kaka? Usifanye unataka kukataa bwana Saidi. Kwani hukupanga mpango huu na Rashidi? Lakini alikataa kabisa akikwambia kwamba anamuogopa Allah. Sasa nakuomba sana mwache kijana watu, maana hata hali ya binti yetu sio nzuri kabisa. Amejaribu kufanya jaribio la kujiua, lakini kwa bahati mbaya tumemwahi. Sauti upande ule wa simu ikazungumza vile kwa hasira kweli kweli. Binti yetu Zainabu alitaka kujiua. Umepata wapi hizo taarifa kaka? Amenipatia taarifa kijana wetu Yasini, na ndio yeye alitueleza alipo binti yetu kwamba ni Musoma. Sasa binti yuko katika hospitali ya mkoa na hali yake sio nzuri kabisa. Hebu mwache kijana watu bana, wamependana wenyewe hao. Taarifa kutoka upande wa pili wa simu ile ilinistua mno. Eti kwamba Zainabu mke wangu alikuwa anakaribia kufa. Nitaweza vipi kuishi bila kuwa na Zainabu? Mrudishieni huyo kinyago kule kule mlipomtoa.
Sauti ya baba mdogo wa Zainabu ilizungumza vile na alikuwa anatoka kwa jazba kweli kweli. Nilifunguliwa kamba na kisha kubebwa kupelekwa kwenye gari, kwa sababu hata kutembea mwenyewe sikuwa naweza kabisa, maana kipigo kile ambacho nilikuwa nimekipata kilikuwa kimenipatia ganzi ya miguu. Waliniingiza kwenye gari na bila kupoteza muda sasa dereva alianza safari mpaka tulipofika eneo la karibu kabisa na pale hospitali ambayo nilikuwa nafanyia kazi. Nikatupwa pale na kisha gari kageuza na kisha kuondoka. Watu walijaa pale kunishangaa tu. Wengi walikuwa wameshtuka mno mara baada ya kugundua kwamba nilikuwa ni mimi. Jamani, maskini huyu si Dr. Mati huyo. Wengine walikuwa wanazungumza vile. Nikanyanyuliwa pale na kisha kupelekwa ndani ya hospitali tu. Kitengo cha wagonjwa wa dharura kikanipokea na mara moja nikaanza kufanya matibabu ambayo haya muda wote licha ya maumivu ya mwili wangu ambao nilikuwa nayo, lakini sikujali kabisa. Nilikuwa namlilia tu mpenzi wangu Zainabu, na kwa nilikuwa nawaomba madaktari wamsaidie aweze kupona mke wangu. Taarifa za kuumizwa na kulazwa hospitali ziliwafikia wazazi wangu pamoja na ndugu zangu kule Songea. Kwa hivyo kwa huruma pamoja na uchungu waliokuwa na wazazi wangu wakiambatana na dadangu mkubwa, walifunga safari kutokea Songea mpaka Musoma ambako nilikuwa nimelazwa. Waliingia katika chumba hicho ambacho nilikuwa nimelazwa na kuniona nikiwa kidogo nimepata ahueni. Mwanangu, ni kitu gani tena kimekukuta baba? Kaulizia vile mama, na ukweli alikuwa analia kwa uchungu kweli kweli. Usijali kabisa mamangu, hii ni kawaida tu katika maisha. Mimi najijua kabisa kwamba ni mzima, lakini mke wangu sijajua kama huko aliko yuko katika hali gani. Natamani kwenda kumuona, lakini madaktari wameniambia kwamba bado sijapata nafuu. Nikipata wataniruhusu nikamuone. Hili linanipatia wasiwasi sana, mke wangu amekufa ama bado yupo? Nilizungumza vile kwa uchungu kweli kweli, huku nilikuwa najitahidi nisiangue kilio. Mama aliendelea tu kulia na huku alikuwa ananiangalia kwa majonzi mazito kweli kweli. Na sio mama peke yake, hata baba mzee Ferguson naye pamoja na dadangu wote walikuwa katika hali kama hiyo. Mara baada ya kumebeleza sana kwamba nimuone mke wangu, ndipo sasa daktari alitoa ruhusa na kwa kusaidiwa na manesi kutembea, niliweza kupelekwa katika wodi ambayo ilikuwa imelazwa mke wangu Zainabu. Ilikuwa ni katika chumba cha wodi hiyo ambayo ilikuwa imelazwa Zainabu. Niliweza kushuhudia mama mzazi wa Zainabu pamoja na babake na Yasini pia walikuwepo. Nilimwona Zainabu ambaye bado hakupata bahati ya kuniona akiwa analia, na kwa alikuwa naomba apelekwe akamuone mume wake ambaye ni mimi hapa, mke wangu. Niliita pale na kwa nilikuwa nimemfikia Zainabu. Zainabu alionyesha mshtuko kweli kweli, na alipogundua kwamba nilikuwa ni mimi, akajinyanyua pale kitandani ambapo tumbo lake lilikuwa lishaanza kuchomoza. Akanikumbatia pale pale. Tulikumbatiana wote na huko tulikuwa tunalia. Mume wangu, mke wangu. Baadaye tuliachana na kuketi kitandani pale. Unaendeleaje mke wangu? Mimi nimeshapona mume wangu. Sijui wewe unaendeleaje. Nami nilivyokuwa na wewe mke wangu tu umzima, basi ugonjwa wote umeniisha mke wangu. Mimi sasa hivi ni mzima kabisa mke wangu. Na kitu gani kilikupata sasa? Zainabu alifikiria kwa muda kabla ya kuanza kulia kwa kwiku kweli kweli. Nilizipokea taarifa za kutekwa kwako kutoka kwa wafanyakazi wenzako. Hapo ndipo sasa nilimpigia simu Yasini kutaka msaada wake, lakini niligundua kwamba hatuweza kabisa kusaidia, nikajua utakufa tu. Ndipo na mimi sasa nikaamua kumeza vidonge kwa kuwa siwezi kabisa kuishi bila wewe. Lakini Mwenyezi Mungu hakutaka mimi na wewe tufe. Kwa hivyo nilipoteza fahamu tu, na nilipokuja kuzinduka nikajikuta niko hapa. Nikawa nimezungukwa na Yasini pamoja na baba na mama na mjomba Rashidi. Alieleza vile kwa majonzi mazito kweli kweli Zainabu. Hapo ndipo sasa nilipomwona mama yake na Zainabu pamoja na babake walikuwa wanalia tu. Kusema kweli, nyinyi watoto mnapendana sana. Nimeamini hilo leo. Babake na Zainabu alizungumza vile. Kwani ilikuwaje kwa kijana wetu pia? Babangu mzazi aliuliza vile swali hilo akiwa anawaangalia baba wa Zainabu pamoja na mamake na Zainabu, maana alikuwa anahitaji maelezo kutoka kwa mzee huyo pia. Bwana huyu bwana hapa na mwenzake walikuja nyumbani kutaka kuposa, lakini imani tofauti ikasababisha sisi tumkatae. Kwa hivyo kaamua kutorushana wenyewe wafunge ndoa ya bomani tu serikalini huko. Sasa kuna ndugu yangu mmoja kichaa kweli kweli yule. Alipanga mikakati ya siri na shemeji yangu hapa kumuua huyo kijana. Lakini Mungu jadi ya shemeji yangu mimi alikuwa na imani thabiti kabisa na Mwenyezi Mungu wake, akanitonya mara baada ya kufanikisha huo mpango. Na hata baadaye nilipokea taarifa nyingine kutoka kwa kijana wangu huyu hapa. Baba Zainabu alizungumza pale na huku alikuwa anamshika bega Yasini na kisha kuendelea. Akaniambia kwamba dada yake ambaye ndio binti yetu amefanya jaribio la kujiua. Ilikuwa ni mara baada ya kuona mpenzi wake ametekwa. Hapo ndipo sasa nikamcharukia bwana mdogo yule na kumwambia kwamba mwache huyu mtoto hawa. Hapo ndipo nikamcharukia bwana mdogo yule na kumwambia kwamba mwache huru mtoto wa watu. Akaeleza vile babake na Zainabu.
Lakini cha kushukuru watoto wako salama kabisa, inabidi tuzungumze mara baada ya hapa, alisisitiza vile babake na Zainabu. Basi muda huko na wagonjwa walipoisha, tulitoka kwenye chumba kile na mimi nikarudi kwenye chumba changu cha matibabu, na huku wengine walikuwa wanatoka nje pia. Nilifanikiwa kupata nafuu na kuweza kutembea mwenyewe, japo kuchechemea kwa mbali sikuwa nimeacha. Vipimo vya X-ray vilionyesha kwamba sina mvunjiko wowote wa mifupa, kwa hivyo ilikuwa ni mshtuko tu wa mguu wangu kutokana na kipigo ambacho nilikuwa nimekipata siku ile, ambacho hiki kilikuwa kimelengwa sana kwenye miguu. Basi niliweza kuruhusiwa, ambapo nilikuja kupokelewa na mke wangu ambaye huyu alikuwa ameruhusiwa siku chache nyuma akiwa pamoja na familia yake pamoja na wazazi na dada yangu pia. Safari ilitupeleka moja kwa moja nyumbani kwangu. Huko ndiko mazungumzo yalianza mara baada ya kupumzika kidogo. Naam, Mkosana mwenzangu. Babangu mzee Ferguson alianza mazungumzo kwa utulivu akiwa anamaanisha kumuita baba Zainabu. Kwa kwetu kule Wakosano ni wazazi wa pande mbili ambao watoto wao wameoana. Sijui kwa nini waliamua kujiita hivyo. Kiukweli tumefanya makosa makubwa sana hapo awali kiasi cha kutaka kugharimu uhai wa watoto wetu wote. Nadhani hilo limetufunza mno na sitopenda kabisa liweze kujirudia tena. Alizungumza vile babangu, na huku alikuwa anaungwa mkono na babake na Zainabu na mamake pia, ambao hawa walikuwa wanatikisa kichwa kuungana na babangu. Sasa kitu ambacho naweza kusema, kwa kuwa watoto wetu wanapendana na hilo limejidhihirisha wazi kabisa, basi tungewaacha tu waendelee na msimamo wao. Hebu fikiria, mtu amepigwa sana mpaka kufikia hatua anataka kukata kabisa roho, lakini bado anaonyesha msimamo wake madhubuti wa mapenzi kwamba anampenda sana mwenzake, hawezi kabisa kumwacha. Ah, hii ni kiboko kabisa hii. Hebu tuwape ruhusa tu waoane. Babangu alitoa maelezo hayo ambayo yaliungwa mkono kabisa na moyo wangu kwa dhati ya ajabu kweli kweli. Baba Zainabu sasa alianza kujikuolisha kabla kuanza kuzungumza. Kwa kweli ulichokizungumza mzee mwenzangu ni kitu muhimu kabisa. Hapo awali kabla ya dini kuja kwetu huku Afrika, wazee wetu walikuwa wakitumia busara ya upendo katika kuoza binti zao. Sasa kwa nini na sisi muda mwingine tusitumie busara kama hizo? Maana hizi dini sisi tumezipokea tu, hazikuwepo hapo mwanzo. Upendo wa kijana wetu kwa binti yangu umenigusa kweli kweli. Tutumie kigezo cha upendo kuweza kuwaruhusu hao watu kwa baraka zote wawe pamoja. Maana bwana, sisi binadamu najua na tunafanya mambo mengi kwa utashi wetu wa kibinadamu, lakini kuna Mungu ambaye ndiye mwezeshaji na mjuzi wa yote. Kwa nini tusimwachie yeye tu na akaamua hatima ya vijana hawa? Mimi nakuunga mkono kabisa Baba Martini, tuache waishi ili tusiharibu kabisa saikolojia yoyote yule kati ya hawa. Ama unasemaje mke wangu? Alizungumza vile babake na Zainabu, na huku alikuwa anamgeukia mke wake ambaye huyu alikuwa amejitanda kanga kichwani tu. Ni kweli kabisa mke wangu, kitu ambacho nazungumza. Kama watoto wameonyesha kupendana kwa staili kama hii, kwa nini wasiachwe waishi pamoja? Maana unaweza kufukuza paka ukizania kwamba unafukuza mbwa kwa lengo la kufuga mbuzi, lakini ikawa kinyume chake. Cha msingi tuache kabisa watoto waishi kwa imani zao hizo hizo. Wakija kwetu na wajukuu zetu tutawapokea kadri ambavyo itakavyostahili. Wakisema kwamba ni Waislamu tutawafundisha Uislamu, na wakisema kwamba ni Wakristo, babu yao pamoja na bibi yao wapo hapa, watawafunza Ukristo huko kwao na maisha mengine yanaendelea. Kwanza nilikuwa nashangaa hata mimi, Uislamu ni dini ya amani kabisa. Sasa ikawaje tena ile misingi ya Kiislamu mkataka muivunje mume wangu? Na pengine uweze kujua kuishi kwako kunaweza kukamfunza Martini Uislamu na akapendezwa nao. Kwa hivyo busara itumike wakati mwingine, wacha waishi tu. Mama huyo alimaliza kuzungumza maneno hayo aliyojaa utamu si peremende. Basi furaha ndiyo iliyotawala ndani humo. Tulipewa baraka tele na kuishi kama mume na mke. Wazazi wa Zainabu mara baada ya kufanikisha hilo sasa wakaondoka zake kurejea kwao Mwanza, na wazazi wangu walilala hapo siku hiyo ambapo rafiki yangu aliyepata likizo chumba chake alikuwa amenikabidhi mimi funguo. Kwa hivyo alilala kwenye chumba hicho. Asubuhi na mapema sasa walianza safari ya kuelekea Mwanza tayari kwa kwenda Songea. Nilibaki mimi pamoja na mke wangu Zainabu tu, ambaye huyu maisha yaliendelea vizuri tu, na tulikuwa tumejiwekea malengo mara baada ya kujifungua basi aendelee na kazi yake mara moja mara baada ya vyeti vyake sasa kuletwa na babake. Basi alifanikiwa kujifungua salama kabisa mke wangu Zainabu, mtoto wa kike, na kama ahadi yetu ilivyokuwa ya awali kwamba mtoto wa kwanza atarithi dini ya mama yake, wa pili dini ya baba yake, na kuendelea hivyo hivyo mpaka pale watakapokuwa wenyewe na kuchagua dini zao kwa uelewa wa kweli na sio kuwa na dini tu kwa sababu yetu amezaliwa ndani yake. Mtoto huyu alichukua dini ya mama yake kweli, na tulikuwa tunampamba kwa jina la Umu K, jina ambalo alikuwa amepewa na mjomba wake Bwana Yasini.
Tulipokea jina hilo kwa uzuri kabisa na binti yetu akaitwa Mokei. Baada sasa ya mke wangu kurejea katika hali yake ya awali kutoka kwenye uzazi, ndipo sasa niliamua kumtafutia kazi mke wangu katika benki moja iliyopo hapa Musoma mjini. Alianza kazi na huku binti yetu Mokei alikuwa analelewa na binti ya kazi ambaye tulikuwa tumemtafuta. Ile hali ya binti huyo wa kazi kuwa analala sebuleni ilitumiza kweli kweli. Na ndipo sasa tukajichanga na kujibana. Tulikuwa tupo tayari tusile wala kuvaa, lakini pesa tuiweke, na hatimaye tukafanikiwa kujenga nyumba katika wilaya hiyo, ambapo ilikuwa ni nyumba kubwa iliyokuwa na vyumba vinne. Hapo awali tulilazimisha kuhamia kwenye nyumba hiyo ikiwa haijaisha, maana nilikuwa nimefuata kanuni za mzee wangu ambaye aliwahi kuniambia kwamba siku zote ukihamia kwenye nyumba ambayo haijaisha, basi itakupatia changamoto ya kuimaliza haraka kuliko kuendelea kukaa nayo mbali. Baadaye sasa nyumba ikawa imeisha kabisa yote na kila kitu kilimalizika. Na Mungu si wa thamani. Sasa mara baada ya miaka miwili mbele, mke wangu alipata ujauzito mwingine kabisa, na alipokuja kujifungua tulipata mtoto wa kiume. Kama makubaliano yetu yalivyokuwa mwanzo, tulimpatia jina la babake mzaa baba ambaye ni Ferguson. Kwa hivyo mtoto huyu aliitwa Ferguson. Maisha ya furaha yaliendelea, na kwa pamoja tulikuwa tunazidi kufanya vitu vya kimaendeleo. Mpaka sasa mimi na mke wangu Bi Zainabu tulibahatika kupata watoto wawili. Mmoja alikuwa na miaka 5 na mwingine sasa ana miaka 3. Tunaishi kwa amani kweli kweli, licha ya utofauti wa dini zetu, lakini hatujawahi kabisa hata kugombana. Tunashuhudia tu ndoa zilizofungwa misikitini kwa mbwembwe zote watu wanaachana. Hiyo yote ni kwa sababu ya msimamo wangu mimi pamoja na msimamo wa mke wangu kwa kile ambacho tulikuwa tunakiamini. Na huo ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu nzuri inaitwa Msimamo Wangu. Kipigania kile ambacho unakiamini. Kumbuka imani yako isifanye ikasababisha kuvunjika kwa amani ya wengine. Tuifanye dunia kuwa mahali salama pa kuishi. Mimi naitwa Felix Mwenda. Nambari zangu ni 0766 47 48 57 na mtunzi anaitwa Hansi Marcelini.